Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako. Kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.
Ndugu wananchi, wanachama, wapenzi na wafuasi wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, na ndugu wa Tanzania, salamu na kila mmoja wenu na heshima yake. Tarehe 8 Juni ya mwaka huu, yaani mwezi uliopita, nilitangaza rasmi nia yangu ya kugombea nafasi ya rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika uchaguzi mkuu wa rais, wa bunge na madiwani unaotarajiwa kufanyika tarehe 25 Oktoba ya mwaka huu. Kufuatia tangazo hilo, chama chetu kilitangaza ratiba na utaratibu wa watiania wa nafasi hiyo kwa chama chetu kuchukua na kujaza fomu za uteuzi. Sasa ninafurahi kwa taarifu kwamba mapema leo tarehe 4 Julai 2020 nimekabidhiwa fomu za uteuzi wa nafasi hiyo na ofisi ya katibu mkuu wa chama chetu kwa kupitia kwa wakala niliyemteua kwa ajili hiyo. Aidha, kwa sababu bado niko nje ya nchi, ofisi ya katibu mkuu wa chama imenitumia nakala ya fomu hiyo kwa njia ya mtandao ili niweze kujaza sehemu zote zinazotakiwa kujazwa na kusainiwa na mgombea mwenyewe, yaani mimi. Baada ya kukabidhiwa fomu hizo za uteuzi, hatua inayofuata sasa ni mimi kujaza na kusaini sehemu zote zinazonihusu na kwa wadhamini wangu kujaza majina na maelezo yao mengine na kwa idadi inayohitajika kwa mujibu wa maelekezo na kanuni za chama chetu. Katika kufanikisha lengo hili, naomba nichukue fursa hii kuwaomba wanachama wote wa Chadema wenye sifa za kuwa wadhamini wa wagombea urais popote pale walipo katika nchi yetu kujitokeza kwa wingi katika maeneo waliko ili kujiandikisha kama wadhamini wangu. Aidha, ninawaomba waratibu walioteuliwa kusimamia zoezi hili la kupata wadhamini wangu kuhakikisha kwamba fomu hizo zinajazwa kwa umakini mkubwa na kwa kuzingatia masharti yote yaliyowekwa kwa mujibu wa kanuni na maelekezo ya chama. Ninaamini kwamba sio vibaya kurudia kutaja sifa za wanachama wanaotakiwa kuwa wadhamini wa wagombea urais, yaani mdhamini awe ni mwanachama halali wa Chadema na pia awe amejiandikisha kama mpiga kura katika uchaguzi mkuu ujao. Vile vile, mdhamini anatakiwa asiwe mjumbe wa mkutano mkuu wa taifa wa chama ambao ndio utapitisha mgombea urais kwa niaba ya Chadema. Naomba niseme mambo mengine matatu muhimu. Kwanza ni kuhusu kurudi kwangu nyumbani. Kuna hofu miongoni mwa baadhi ya wananchi na wanachama wetu kuhusu uwezekano wangu wa kurudi nyumbani endapo nitapata ridhaa ya chama chetu baadaye mwezi huu. Hofu hiyo inaenezwa na watu ambao kwa sababu mbalimbali wangependa kuwakatisha tamaa wananchi na wanachama wetu kushiriki katika hatua mbalimbali za uchaguzi mkuu wa mwaka huu. Ili kuwatoa wananchi na wanachama wa Chadema hofu hiyo ya kupandikizwa, ninachukua fursa hii kuwajulisha kwamba ninatarajia kuwepo nchini Tanzania wakati wa vikao vya Baraza Kuu na Mkutano Mkuu wa Taifa vilivyopangwa kufanyika mwishoni mwa mwezi huu. Ratiba kamili ya tarehe, siku na saa ya kuwasili kwangu nyumbani itatolewa baadaye na uongozi wa chama baada ya mashauriano na mimi mwenyewe. Jambo la pili ni kuhusu usalama wangu nitakaporejea nchini.
Jambo hili limefanywa kuwa gumu kwa sababu ya ukimya usioeleweka wa Jeshi la Polisi la Tanzania. Tangu mwezi Desemba ya mwaka jana, mwenyekiti wetu wa chama amefanya mawasiliano rasmi ya maandishi na Inspekta Jenerali wa Polisi na Mkurugenzi Mkuu wa Idara ya Usalama wa Taifa na Ujasusi kuhusu mimi kupatiwa ulinzi wa Jeshi la Polisi wakati nitakaporejea nyumbani. Hadi sasa.
Asante kwa kuichagua Vamba TV Online. Kuwa wa kwanza kutizama video zetu na matukio mbalimbali kwa kubonyeza neno subscribe button nyekundu hapo chini ya skrini yako, kisha bonyeza alama ya kengele itakayojitokeza.